Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nataka nikujuze ni kwa namna gani mchwa anageuka kuwa kumbikumbi. Nitaanza kwa maelezo mafupi ambayo nitaanza kwa kuuliza ninyi maswali. Baada ya mvua kunyesha na kumbikumbi kuonekana, je, umewahi kuona kumbikumbi wawili wamekatika mabawa alafu wanafuatana kwa karibu kabisa, mmoja akiwa mbele na mwingine akiwa nyuma? Kama umeona tukio hilo, basi yule wa mbele ni jike na wa nyuma ni dume, wameungana pamoja kama kapo, vile wanavyozurura kutafuta sehemu yenye udongo mzuri unaofaa kwa ajili ya kuanzisha makazi yao mapya. Kama hawatodhuriwa na maadui, wakifanikiwa kupata sehemu hiyo, yule wa mbele ambaye ni jike atasimama na kuanza kuchimba kashimo kadogo na kujifukia ndani, huku dume akimsaidia. Ingawa shughuli hii ni ngumu kweli kweli, kwa sababu kumbikumbi ana maadui wengi sana. Ndege atatazama amle, mijusi watataka kula, pamoja na vyura. Maadui ni wengi sana. Hata binadamu pia wamekuwa wakitumia kumbikumbi kama kitoweo, hivyo shughuli ya kutoboa kwenye safari yao huwa ni ngumu kweli kweli. Watafanya hivyo kwa kwenda chini hadi sehemu ambayo watajiridhisha kwamba ni salama kwao, angalau wanaweza kujisitiri. Wakishafika eneo hilo, watasaidiana kupanua chumba kidogo ili kuwa na nafasi ya kutosha. Halafu jukumu la kuanza kumlisha yule jike ili anenepe litaanza kutekelezwa na dume peke yake. Kwa maana nyingine ni kwamba dume anamuandaa malkia, ataendelea na zoezi hilo mpaka pale jike litakaponenepa kabisa na kushindwa kujisogeza, yaani kuwa tipwa tipwa, na wakati sahihi utakapofika, basi yule malkia atapandwa na dume, kisha mayai yatatagwa. Hata nikukumbushe kwamba familia ya kumbikumbi kwenye kichuguu kimoja imegawanyika kama ifuatavyo. Kikundi cha kwanza ni malkia na mume wake, wale waliokuwa wamefuatana, yaani wale wa mwanzo kabisa waliokuwa wawili wakafuatana kuanzisha makazi hayo. Kundi la pili ni watendakazi ambao ni wafanyakazi katika kundi hilo, na watatu ni askari. Hawa ni wale wenye mikasi mikubwa na vichwa vikubwa. Ukiangalia katika kundi la mchwa kuna wale wenye ndosi kubwa, vichwa vikubwa pamoja na mikasi mikubwa. Wale jukumu lao kubwa ni ulinzi, hao ni askari. Kundi la nne ni kumbikumbi wenyewe. Huu ni uzao mpya unaoanzishwa na hawa. Jambo la kushangaza hapa ni kwamba malkia ana uwezo wa kuamua mayai atakayoyataga yawe ya kundi gani kati ya hayo niliyoyataja hapo juu. Kama atataka watendakazi ataamua, kama atataka askari ataamua, na kama atataka kumbikumbi ataamua. Kwa kuwa hawa wawili wamekutana na wameandaa chumba kidogo tu cha kuishi, uzao wa kwanza utakuwa ni wa kundi la wafanyakazi zaidi, ili waongeze vyumba na kupanua ngome. Hawa watatengeneza kichuguu imara, lakini kikianzia chini ardhini, ili iwe kama msingi imara wa kichuguu tutakachokuja kukiona kikimea huku juu ya uso wa dunia. Kutoka pale malkia alipo na mume wake watamsogeza chini zaidi kwa sababu za kiusalama, kwa kuwa bado hawana jeshi lolote imara la kumlinda. Kule kutakuwa na chumba kikubwa zaidi, na baba mchwa ataacha kabisa shughuli za utafutaji kwa kuwa kazi hiyo itafanywa na uzao wa kwanza wa wafanyakazi. Wote wawili wataendelea kutunzwa mpaka wakati mwingine tena wa kupandwa na kutaga tena. Awamu hii mayai karibu yote yatakuwa ni askari watupu ili kuimarisha ulinzi. Kwa hiyo mpaka hapo kunakuwa na vitengo viwili muhimu, yaani kitengo cha kwanza ni ulinzi, kitengo cha pili ni ujenzi pamoja na kutafuta chakula. Malkia akiwa anataga atazingatia upungufu wa kikosi kimojawapo kwa kila msimu wa wakati huo. Shughuli zitakuwa zinaendelea kwa kasi kubwa. Uimara wa jeshi na ukubwa wa kichuguu utapelekea siku moja jeshi na wajakazi wamuhamishe malkia kutoka kule chini walipomwandalia ikulu ndogo na kumleta upande wa juu wa kichuguu, sehemu hii tunayoiona sisi, ila ni pale katikati kabisa na eneo la kukaribia ardhi ambapo wanakuwa wameshaandaa ikulu kubwa zaidi. Sehemu hii ni nzuri zaidi kwa kuwa wakati wa joto ni rahisi wajakazi kufungua njia za upande ule unaopokea upepo na upande wa juu ili hewa safi iingie vizuri na kutokea juu au upande wa pili. Sehemu hii ni nzuri zaidi kwa kuwa wakati wa joto ni rahisi wajakazi kufungua njia za upande ule unaopokea upepo na upande wa juu ili hewa safi iingie vizuri na kutokea juu au upande wa pili. Sehemu hii ni nzuri pia kwa kuwa hata mvua ikinyesha wajakazi wanafunga tu venti zote, hivyo mvua haitoingia ndani, na kama itazidi na kutafuta upenyo, basi maji yakifika kule kwenye ikulu ndogo ya chini yatakuta malkia kahamishwa, yuko sehemu salama huku katikati mwa kichuguu. Wana akili sana na hesabu zao ni kubwa mno hawa viumbe. Wakati haya yote akiendelea, na kukumbusha kwamba zoezi la kutaga nalo litakuwa likiendelea kwa majira yake, na malkia ataamua aongeze idara ipi kulingana na mahitaji. Kama nilivyokuambia, ana uwezo wa kuamua kwamba wakati huu atage askari, wakati mwingine atage wafanyakazi na vitu kama hivyo. Kwa kuwa malkia anajua yeye ni zao la kumbikumbi, basi ndio kuna wakati ambao hahitaji kuongeza jeshi wala wajakazi, ila ataongeza kumbikumbi ili wakitoka waweze kuruka mbali na kusambaa ili kuanzisha uzao wao na kuongeza falme za mchwa popote pale inapowezekana. Kumbikumbi hao wataruka na baadaye mbawa zitakatika, watatafutana na kukutana wenye jinsia tofauti.
Ambao wataanza harakati kama nilivyoeleza kwa hawa wawili waliofanikiwa kutengeneza kichuguu kikubwa kabisa. Hii ni namna. Na kukumbusha, kundi la wajakazi na askari hawana jinsia, si madume si majike, ni sexless. Sasa utajiuliza, inakuwaje kundi hili ni halina jinsia, yaani sexless? Kwa nini iwe hivyo? Huu si ukatili, bali ukiona kichuguu kinavyojengwa kwa ushirikiano usiku na mchana ni kwamba hawana muda wala hisia za kuwaza mapenzi. Yaani hakuna atakayetumwa udongo wa kujengea yeye akapitia kwa mchepuko. Hapa kazi ni kazi na ulinzi ni ulinzi. Hakuna kulinda wala kuweka silaha chini kisa demo mkali kapita. Na maana kwamba hawa jamaa wao hawawazi mapenzi, muda wote wanawaza kazi. Hili ni kundi la wajakazi na askari ambao hawana jinsia, si madume wala si majike, wao ni sexless. Kundi pekee lenye uzao wa jinsia ni kutoka katika kundi la kumbikumbi tu. Wao ndio kuna majike pamoja na madume ili kuweza kwenda kuanzisha familia sehemu nyingine. Maajabu ya mchwa hayo, ni namna tu. Wakati nikisimulia story hii namkumbuka ndugu yangu Franklin Aurelian Mbowe ambaye anawajua vizuri sana mchwa, tena kwa kuwatafsiri. Ukimwamsha hata usiku wa manane azungumze na wewe kuhusu maisha ya mchwa, kuanzia kukua, uzao wao, maisha yao, utafutaji na kila kitu ambacho mchwa wanakifanya na aina ya kumbikumbi, basi Frank Aurelian Mbowe atakwambia kila kitu. Hii ni namna tu kuhusu mchwa na vichuguu. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Hakikisha umesubscribe, una like, una comment, una share ili uweze kupata taarifa zote muhimu kutoka kwetu. Instagram ni VOT_media, tufollow pale ili uweze kujua kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea katika kurasa zetu, kwa sababu tunahakikisha tunakuhabarisha kwa habari za burudani, michezo, siasa, sanaa, utamaduni na kila kitu ambacho kinahusu wewe kupashwa habari. Tunapewa nguvu na VOT Studio. Studio zetu zinapatikana katika mtaa wa Rozi, Nyegezi Kona, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti. Fika hapa ili uweze kupata huduma safi kutoka kwetu. Tunaandaa muziki, tuna shoot video kwa ubora wa hali ya juu. Fika hapa ili uweze kupata fursa ya kufanya kazi na sisi, kwani hata sisi pia tutafurahi kufanya kazi na wewe. Mimi naitwa Comic Cliff, mpaka wakati mwingine, ni namna tu.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.